Tekla Bwire, Nyegezi, hapa Mwanza Nyegezi.
Mkazi wa wapi? Nyegezi hapa Mwanza.
Ndio.
Okay. Na
Naitwa Elizabeth Erasto
Elizabeth Erasto, una miaka mingapi?
na miaka 19
Na unasoma Dutwa Sekondari, form 6, kidato cha 6.
ya form 6 HGL.
Mimi mara nyingi biashara nafanyia ujasiriamali, nafanyia Ukerewe.
Jasiriamali wa vitu gani hasa?
Huwa najishughulisha katika nafaka, katika samaki, mara moja moja, si kwa muda wote.
Na Dutwa Sekondari, uko kidato cha ngapi sasa?
Sekondari. Form 6 ya niko kidato cha sita, combination ya HGL
Uko kidato cha 6. HGL, yani History, Geography na Language.
na language.
Mungu akutangulie katika masomo yako. Ni nini hasa kimewafikisha katika madhabahu takatifu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania?
Huyu binti yangu tangia akiwa form 1 amekuwa ni mtu wa kuhangaika. Kwanza ilitokea mara ya kwanza kabisa changamoto
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti.
ilitokea akiwa changamoto zake nyingi zimetokea akiwa kidato cha kwanza, akiwa shule moja inaitwa Loreto. Pale shuleni waliugua wanafunzi wengi, wakawa wameugua ule ugonjwa wa kusheki, wakawa hawezi kutembea. Kwa hiyo baada ya hapo tulimpeleka kanisani akapata maombezi, baadaye akaenda na hospitalini, anapata huduma ya hospitalini, akawa anaendelea vizuri. Lakini baada ya hapo pia changamoto ziliendelea katika masomo yake. Kila akienda shule linaibuka tatizo lingine. Katoka katika harakati sasa za miguu ile kusheki, alipopata nafuu akaanza kulalamika tumbo. Kaonekana na madonda ya tumbo, lakini ambayo ilikuwa imeshachukua kasi sana, kwa sababu alikuwa anaweza kutapika hadi damu na kuharisha. Hivyo hivyo ameendelea hivyo hivyo kwa shida, imefikia hatua akawa na shida ya mgongo. Sasa akawa ni mgonjwa sana, alikuwa hawezi, yani kuanzia kipindi hicho sasa haiko form 3, form 1, form 2, form 3. Akawezi tena kusoma kwa sababu akiingia darasani akimaliza muda mrefu sana ni wiki moja, anaugua hata miezi miwili, anakuwa ni hospitalini amelazwa. Kwa kila akienda hospitalini akilazwa inaonekana ana shida, yani shida inaongezeka. Mara ya kwanza ilikuwa ni miguu, ikaja tumbo, akawa na kifua, akawa kichwa kinamuuma, akawa na shida ya mgongo ambayo hospitalini ilionekana na shida ya diski. Kaonekana pingili zake zina shida, zinasagana. Kwa hiyo ikafikia hatua hawezi kusimama, kukaa ni shida, kulala ni shida, kwa hiyo akawa ni mtu wa kuhangaika kwa muda mrefu sana.
Hospitali gani walisema kwamba ana shida kwenye diski zake za mgongo?
Ilikuwa ni Bugando pamoja na hospitali moja ipo Nyegezi inaitwa Kamanga.
Wote wakasema kwamba ana changamoto ya diski.
Ndio, ni baada ya kufanyiwa kile kipimo cha MRI ikaonekana ana shida ya diski. Ndio. Kwa hiyo amekuwa akipata matibabu, lakini katika harakati za kupata matibabu, akipata nafuu akienda shule anapata changamoto nyingine. Anaanza kuwa anabanwa kifua, anashindwa kupumua. Akirudi hospitalini akilazwa,
Kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kila akirudi shule tu wiki moja anapata changamoto tofauti na ile ilikuwa ya kwanza.
ndio anapata changamoto.
Kwa hiyo alianza miguu, baadaye tumbo, baadaye mgongo, na hospitali zimethibitisha kipimo cha MRI kinaonyesha kwamba diski zake zina changamoto.
Ndio. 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 Ndio, na imeenda mbali sana. Yaani magonjwa yake yamekuwa ni yale magonjwa ya kiutu uzima sana, labda kama ya wazee. Kwa
Naugua, linatoka hili naingia lile, baadaye nikaanza kusumbuliwa tena na shida ya kupumua, nikawa napumua kwa shida. Kuna muda nikikaa nakosa hewa, naanza kuitafuta hewa, napumua kwa shida, nikaambiwa na allergy. Baadaye nikawa nirudi tena hospitali, nikaambiwa kwamba kwenye kuta za puani zimeumuka, kwa hiyo natakiwa nifanyiwe operation. Nikafanyiwa ile surgery kwa ajili ya kukata zile nyama zilizokuwa zimeota, alivyoniambia kuta zimetanuka. Nikafanyiwa ile surgery, lakini bado kwenye masomo napata changamoto sana, make sikai shuleni muda mwingi. Nitakiwa kuwa shule na sasa hivi na mwezi mmoja tu nifanye mtihani wa taifa.
Zenu hizi za hospitali na wapi, mmewahi kwenda kujaribu labda tiba mbadala kwa waganga na kadhalika,
si kujaribu, yani tumetembea.
kwa waganga mbalimbali
Kweli, tumetembea kwa waganga na tumebadilisha waganga.
kama wangapi hivi, kama unakumbuka, kwa sifa na utukufu wa Mungu?
Kwa kweli kwa kuhesabu
Unaweza kafika 10 labda 15, 15 hivi wanafika.
wanaweza wakafika 10. Kweli wanaweza wakafika.
Binti, unakumbuka mganga wa mwisho kwenda aliwaambia nini kwa mfano, au alikufanyia nini ili upone? Kwa sifa na utukufu wa Mungu, tuko mahala patakatifu hapa.
Mara ya mwisho Nakumbuka tumeenda kwa mganga, nilikaa huko huko. Nilikaa huko huko kama
Ukaweka kambi kule.
nikaanza kufanyiwa matibabu kule.
Matibabu gani sasa wakafanya kule?
Nilikuwa napewa dawa, nani matibabu, yani mara yani nafsi sijui kufanyeje, yani kivuli, waliniambia kivuli changu kimeibwa hivyo, yani nyota yangu mara
Kwa wakawa wanajaribu kuirudisha, lakini
La mganga kuhitaji kuku, lakini yule kuku akawa anasema aliwi na mtu yoyote. Yule kuku hapaswi kuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo mganga alikaa pale kwa muda kama siku 5 hivi, lakini kila siku alikuwa anachinjiwa kuku, anasema leo kuku kwa ajili ya kuchukua sijui damu ya nini, lakini yule kuku anatoa tu kale labda kakucha, leo sijui kwa ajili ya nini, hivyo hivyo.
na hiyo nyama hailiwi na mtu.
Hailiwi, anaibanika, anaweka.
Kwa mnamchinjia kila siku kuku, anambanika, anambanika, anambanika. Na baadaye aliondoka nao, alibondoka nao.
Anabanika, anaondoka nao ndio.
hivyo hivyo tu, yani hivyo nasumbuliwa hivyo mgongo, tumbo, hali ya kawaida tunaanza, yani nikipumua hewa kwenda ndani naumia, nikivuta hewa kwenda ndani naumia, yani nasikia maumivu mpaka kichwa kinaanza kuuma.
Ukivuta. Kwa pamoja na operation hiyo, lakini bado ulipata shida hiyo.
Napo yani nikawa kuna muda nikikaa tu naweza nikawa nimekaa naanza kuitafuta hewa, yani kama nabanwa na kitu nashindwa kupumua vizuri. Kwa nakuwa naitafuta, labda niseme labda nipo ndani, labda nitoke nje nitafute hewa, lakini bado. Yani hata nikitoka nje, yani hata nijipepeeje bado nasikia kubana. Na
Kwa hata wakati unafika hapa ulikuwa na hali hiyo.
wakati ninafika hapa yani nilikuwa ninasumbuliwa na mgongo, tumbo, mwili wote ulikuwa yani unaishiwa nguvu, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Yani kichwa nimeshaja kitibu sana. Nilifanyiwa CT scan, nikafanyiwa MRI ya ubongo, ila shida ikuonekana. Nikawa naendelea tu kwenye kutibu macho.
Umesema mgongo, alisema una shida gani?
Mgongo aliniambia na shida kwenye diski, kwenye pingili ya imekauka ule uteute.
Diski zimekuwaje? Zimeishiwa nini ute?
Ya ule uteute, kwa hiyo nafanya zinakuwa zinasagana. Nikipishana hivi kuna muda napata yani maumivu miguuni, kuna muda nilikuwa yani sitembei kabisa kama kiwete, mpaka mtu anishikie huku na huku, nashindwa kutembea, nakosa balance.
Wana wa Mungu, unaweza kaona familia hii, mama na binti yake, binti kalazwa, lakini mama naye nyumbani anaumwa. Ni familia ambayo imefungwa katika vifungo vya magonjwa mbalimbali. Wanaitikia wito wa kufika mahali hapa.
Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Dr. Doris Lucas, ni daktari niko Bugando. Kwa sasa nasoma udaktari bingwa magonjwa ya ndani au wanasema magonjwa ya tiba katika chuo cha CUHAS Bugando. Hapa nina ripoti ya kutoka Mbijiwe ya CT scan ya Eliza Makwaya ambayo ilifanyika tarehe 5 mwezi wa 7 2021, ambayo hii CT scan inaonyesha kwamba historia yake alikuwa na maumivu ya mgongo kwa chini, tunaita lower back pain, lakini pia maumivu yalikuwa yanamsababishia apate shida ya miguu kwa chini, yani lower limbs kuwa na weakness ambayo tunasema pia udhaifu. Kwa hiyo kutokana na historia ndio ikabidi wamwandikie kufanya CT scan, ambayo CT scan ilipigwa ni ya lumbar sacral. Lumbar sacral ina maana spine kuna mifupa ambayo imeanza kuanzia juu, kuna cervical, lakini lumbar ni kuanzia kwenye level ya katikati ya kifua kwa nyuma kushuka chini. Ndio hapo ambayo CT scan ilipigwa hiyo picha. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo yalifanyika ya CT scan inaonyesha kwamba kulikuwa na normal lumbar curvature. Lumbar curvature ina maana mkunjo, kama mgongo ulivyo, akigeuka huyu binti tunaona curvature, ina maana unavyoenda unajikunja, unaona unavyojinyoosha, ndio curvature tunaosema. Kwa hiyo una kile kishepu fulani ambacho kinaingia ndani kidogo, hiyo ndio curvature tunaosema. Kwa hiyo ilikuwa iko normal, lakini waliona pia kuna dalili ya level L4 na L5 na L5 na S1. Ni level ya chini. Tukiangalia mara nyingi itakuwa kwenye level, tunaangalia ni sehemu za chini. Hapa inaanza kuanzia level, tunaangalia level 5, level 4 na anterior superior iliac spine, Level 4, level 3, level 4, level 5, ila sacral inakuwa chini kidogo ndio S. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwenye S1. Kwa hiyo ilikuwa ni level kuanzia level 4 mpaka kwenye S1. Kulikuwa na changamoto ambayo inaonekana hivi vimfupa vipingili vidogo vidogo vya kwenye mgongo ndio vilikuwa na changamoto ambayo vina kama vinasagika, ambavyo vilikuwa vimesagika na vikisagika ina maana vitashikana, vitabanana au vitashuka kwa chini, tunasema ni compression, lakini ilikuwa bado ni ndogo kwenye 2 mm hiyo compression. Kwa katika level ya 4 na ya 5 inaonekana kwamba hivi vimfupa vilikuwa ni upande zote mbili. Nasema bilateral degenerative facet arthropathy. Na maana mifupa yote ilikuwa na changamoto kwenye level kipingili cha level 4 na level ya 5 ambayo vinalika taratibu taratibu, lakini pia
Tumeona sasa una picha za CT scan hizo, unaweza ukatupitisha kidogo kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Hiyo ni ya kichwa. Ni lumbar sacral MRI.
Ni vipimo vya MRI hivi kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Hivyo vyote ni MRI.
Ni MRI.
Hii yenyewe ni lumbar sacral. Naomba kuna CT ya kichwa. Hii haina report, naona ya kichwa alipiga, lakini ni picha tu zinaonekana. Lakini hiyo ni lumbar sacral. Zote mbili, 2021 na 2019.
Hii ya 19.
Hizo zote ni lumbar sacral, labda kama kuna report nyingine. Hii hapa ya kichwa. Historia inaonekana pia ni picha ya MRI brain report kutoka Mbijiwe ya Bi Elizabeth Mkwaya. Sidhani kama itakuwa
Ni sehemu ipi sasa ambayo ilikuwa na changamoto kwa sifa na utukufu wa Mungu?
sehemu ya lamba tuliona ni kwamba ni lamba 4 na lamba 5 na S1. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwa picha ya mwanzoni L4 inakuwa ni L4 ambayo inaonekana kabisa. Tukiangalia kuna disruption ya hii vertebral bodies ambazo tunaziona, unaona vimesagika, vimeachana kidogo. Kwa hiyo hapa tunaona ni kwenye level L4, L5 na S1 inaonekana. Kwa hiyo hapa kabla ya kuanza, kwa sababu hivi vinavyoenda ni sacrum, huku tunaona ni vertebra. Kwa hiyo kwenye vertebra kwenye level ya L4 na L5 inaonekana hivi vilikuwa vimesagika hivi vimshipa ambao tunasema ni vertebral, lakini facet tunazoziangalia ni vile vimshipa vya pembeni. Huwa havionekani vizuri sana kwenye nani, lakini utaona ni hivi vya pembeni ambavyo inapita sasa mifumo ya fahamu. Kwa hiyo na vyenyewe vilikuwa vinaonekana pia vimesagika. Na ndio maana tunaona kuna nafasi kidogo zinaonekana kama zimeachana. Kwa hiyo ilikuwa ina compress, kuna nyingine ambazo zimeonekana kwamba baada ya kusagika kuna nyingine inagusa na L4 kwenda kwenye L5 kwenda kwenye S1.
Kwa hiyo kwa kitaalamu kabisa zinapokuwa zimesagika hivi sasa mgonjwa anapata nini hasa?
Mara nyingi mgonjwa anakuja na maumivu makali, ambayo maumivu makali ni ya kwenye mgongo, hawezi kuinama, hawezi kufanya shughuli zake za kawaida ambazo zitamlazimu yeye kuinama, au pia anaweza akapata udhaifu wa kwenye miguu, tunasema lower limb weaknesses, kwa sababu mfumo wa fahamu nao hata kama hujaguswa, lakini ukicheza kidogo tu na vile vipingili inagusa, yani inaweza ikagusa. Kwa hiyo inamlazimu yeye akae kwenye position ambayo sio ya kuchezesha mgongo, hawezi kuinama, maana akinama vile navyo vina stretch, vikistretch au kuvutika vinaweza vikasababisha maumivu makali zaidi, maana vimebonyezana au vimeumia. Imani, unaona katika pingili ya lamba namba 4 na namba 5 na kwenda kwenye sacrum kwenye S, tunaona kwamba hapa hivi vimeungana, ina maana vina compress, vinabonyeza kutoka kwenye level ya 5 na kwenda kwenye S1. Lakini pia tunaona kwenye level 4 na yenyewe tunaona vimesagika. Kwa hiyo anakuwa anapata maumivu makali, lakini hizi facet za pembeni ambapo foramen inapopita mifumo ya fahamu yenyewe ilikuwa haijaathirika bado. Lakini kwa sababu ni degenerative, ina maana with time ni binti ambaye ana miaka 18, ina maana ingeendelea kulika na baadaye hata mfumo wa fahamu ungeathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Degenerative unamaanisha nini?
Degenerative na maana ni mashambulizi ambayo yanakuwa mara nyingi kwenye Kwa upande wa mifupa inatafuna, yani inakuwa taratibu taratibu, mfupa taratibu taratibu.
Inatafuna ule mfupa pole pole. Kwa hiyo angeendelea baada ya miaka fulani mifupa ingekuwa imekwisha kabisa.
Baada ya miaka inawezekana hata miaka 5 tayari asingeweza kabisa, angekuwa ni mtu wa kukaa kwenye wheelchair.
Sasa kwa mgonjwa kama huyu anapofika anakuwa hawezi kufanya nini hasa?
Hawezi kuinama, hawezi kuinuka kwa ghafla, hawezi kufanya kazi zozote za hata kuchuchuma na kunyanyuka ghafla hataweza.
Tumeviona vipimo hivi vya binti Elizabeth. Sasa baada ya mama kufunguliwa na wewe maumivu ya tumbo yameisha, ni nini kingine Mungu amekutendea ambacho ungependa kumrudishia sifa na utukufu?
Hakika mimi namrudishia Mungu sifa na utukufu. Maana yani sasa hivi najisikia vizuri, yani ilikuwa mzito kama yani ile siku nafika, yani kutembea ilikuwa ni shida, hata muda wa sifa yani mimi ni mtu wa kupenda sana kusifu, lakini nilishindwa. Yani nilikuwa nahisi uzito, lakini baadaye mama alivyofunguliwa tu na mimi nikajihisi mwepesi, tumbo likawa limeachia kuuma. Leo napo asubuhi ile nikawa nahisi mgongo kuuma. Dada yangu akaniuliza unaendelea, nikamwambia naendelea vizuri, lakini nasikia maumivu ya mgongo. Baadaye tumekuja kanisani nikawa nasikia mgongo hivyo unauma. Lakini alipokuja kuombewa yule mama hapa aliyokuwa na shida ya mgongo, nikaambia Mungu, yani kama huyo mama ana shida, yani nikamsikiliza shida ni ile ile alionayo na ndio shida nilionayo. Nikasema kama huyo mama amepona, ikitokea tu nafasi mimi nikapita pale mbele, nikimshika tu na mimi nitapona.
Huyu mama aliyeponywa mgongo sasa.
Alikuwa anachechemea hapa mgongo.
Ndiyo.
Nikatoka pale kwenye kiti, yani ile tu naona watu wanataka kuja, nikasema yani hapa nakimbia, yani wa kwanza nimshike.
Ukapita ukawa kwanza.
Nikafika yani nikamkumbatia yani kwa imani, yani nikasikia mgongo umeachia kabisa, yani maumivu yale yaliyokuwa yanauma yani yakaachia.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo huyu mama aliyeponywa pingili huyu, ukasema ukifika tu nikimgusa huyo mama nami nitapona.
Na mimi nitapona, na nikapona, yani maumivu yale niliyokuwa nayasikia.
Kwa hiyo ukakimbia haraka haraka. Sawa sawa na neno la Mungu tunakumbuka mama yule alitoka na damu miaka 12. Aliweka neno tu, nitakwenda, nitagusa pindo lake na nitapona. Imani ya binti huyu, nikimgusa yule mama ambaye ameguswa na mtume wa Mungu aliye hai akapona, nami nitapona. Kwa hiyo baada ya kumkumbatia yule mama, nini kikatokea katika mwili wako sasa?
Yani nilikuwa kuna maumivu yamenibana hapa ya mgongo, yanayonibana siku zote, ambapo niliambiwa nina shida. Yakaachia mpaka nimerudi kwenye kiti nikawa najaribu kuinama.
Mwone mama aliyeponywa pingili pale, na ukasema nitakwenda nitamgusa yule mama aliyeponywa nami nitapona.
Pia nimekaa pale, yule mama hapa aliyokuwa anananilia anaombewa na mtume wa Mungu kuhusu pingili. Sasa nikamsikiliza, naona shida anayoielezea ni ile ile shida nilionayo.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu.
Yesu inanena mema. Damu inanena mema.
Kwa hiyo alipokuja nyumbani kwangu asubuhi, nilimwambia tafuta kwanza sindano niweze kutuliza maumivu. Kwa hiyo akaja na sindano. Alipokuja na sindano akaniambia amepata tramadol.
Ndio.
Nikamwambia tramadol kwangu haitonisaidia hata kidogo. Basi nilikubali, akanichoma. Naye alifanya mawasiliano na rafiki yake ambaye alimuongoza katika kanisa hili, nadhani ni kama yapata wiki 3 zilizopita.
Usijali mama. Ndani mwangu ndiyo yeye aliyesema njooni kwangu wote waliolemewa na mzigo. In the mighty name of Jesus, come out of the name, you sickness. Fire! Spirit. Uchawi ulioweka humu, mizimu ya kichaga, fire in the name. Fire in the name. Fire! Mwachie. Fire in the name. Come out. Take out. Take out. In the mighty name of Jesus. Fresh. Fire in the name. In the mighty name of Jesus. Come out. Fire. Fire in the Sawa sawa sawa.
Ni uweza wa Mungu.
Sawa.
Tumrudishie sifa na utukufu. Mtu ambaye ameletwa madhabahuni akiwa ameshikwa huku na huku, sasa anaweza kutembea mwenyewe na huku. Ni maajabu, ni uweza wa Mungu. Simama kabisa, tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Mungu anatenda kupitia kwa mtoto wake
Asante Baba. Rudi mama, rudi, rudi, rudi. Tembea mwenyewe.
Hakika haya ni maajabu, ni ishara, ni muujiza. Unaweza kuona kusema huyu ameletwa akiwa ameshikwa.
Simama, simama. Simama. Muujiza mwenyewe. Sema asante Bwana Yesu. Tembea kwa kule, tembea. Usitembee usikiliza ugonjwa, tembea. Kwa sababu miaka mingi amini kama anaweza kutembea. Mpe Mungu sifa.
Ni pingili zimeharibika ambazo hauwezi ukatembea kwa njia ya kawaida.
Hospitali wamekwambiaje?
Madaktari waliniambia kwamba ute umekauka, zile pingili zinasagana, napata maumivu makali.
Uko tayari kumgeukia Mungu wetu kumtumikia kutoka moyoni?
Amina.
Nenda ukampongeze huyo mama.
Amina.
Kumpongeza kwako na utakuwa umepona. Ukumbatie. Wapo mziki, wapo mziki. Basi. Geuka dada. Geuka. Simama hapa. Sema asante Bwana Yesu kuniponya.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Ulikuwa huwezi kuinama, si ndio?
Ndiyo.
Haya, inama sasa hizi. Inuka. Inuka. Inuka, fanya ambacho kwa huwezi. Kwa huwezi hichi. Kwa miaka 10 na neno. Lenye uhai. Neno. Lenye uzima. Basi. Mungu awabariki wana wa Mungu. Manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona wasiyaone. Wewe umekusudiwa na Mungu. Mama tuambie ulianzaje? Yeye na mkae. Shukuru Mungu na mkae. Kitambulisho imetokea wapi? Unasikia?
Kanisa Emmanuel.
Umwachie.
Kanisa Emmanuel.
Mama.
Baadaye nilikaja kusema yani ikitokea tu hapa nafasi ile ya watu wanashukuru sasa kwa mambo Mungu aliyomtendea yule mama, mimi nitapita mbele nimkumbatie yule mama, naamini nitapona. Lakini mtume naye akawa ameniwahi, akawa amemwambia yule mama mwingine alikuwa anaumwa, Mungu akamwambia amkumbatie yule kwa imani ile ile. Nikasema mbona hichi kitu nilikuwa nakiwaza na mtume naye kamwambia yule mama afanye. Akasema kwa hiyo ninachokiwaza hapa ni ukweli.
Giza mgongo sawa. Una muda gani unaumwa? Una muda gani unaumwa pengine?
Zaidi ya miaka 15.
Ndio. Hospitali wamekwambiaje?
Madaktari waliniambia kwamba ute umekauka, zile pingili zinasagana, napata maumivu makali.
Uko tayari kumgeukia Mungu wetu kumtumikia kutoka moyoni?
Amina.
Nenda ukampongeze huyo mama.
Amina.
Kumpongeza kwako na utakuwa umepona. Ukumbatie. Wapo mziki, wapo mziki.
Dada. Geuka. Simama hapo. Sema asante Bwana Yesu kuniponya.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Ulikuwa huwezi kuinama, si ndio?
Ndiyo.
Haya, inama sasa hizi. Inuka. Inuka. Inuka, fanya ambacho kwa uwezi. Ulikuwa uwezi hichi. Kwa miaka 10 na neno. Lenye uhai. Neno lenye uzima.
Nikisema ikitokea nafasi nyingine tena nakimbia pale mbele.
Kwa hiyo ukawa unaomba nafasi nyingine itokee.
Yani ilipotokea ile nafasi tu watu wanashangilia, mama yule kupona, na mimi nikakimbia pale mbele. Nikamkumbatia kwa imani, yani nikasikia mgongo yani mpaka nikaa nasema hivi, yani umeachia kweli au ni nini?
Umeachia. Kama umetua kitu fulani hivi.
Nikakaa pale kwenye kiti nafanya hivi, nilikuwa nikifanya hivi nasikia hapa panauma. Nafanya hivi sisikii, yani mpaka sasa hivi sisikii tena maumivu.
Kwa sasa hivi ukifanya hausikii tena. Unaweza ukainama kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Yani nainama hivyo.
Jaribu tena, inama tena kwa sifa na utukufu wa Mungu, ambapo ulikuwa huwezi mwanzoni. Ukichuchumaa ulikuwa unaweza kuchuchumaa,
Huwa yani napokuchuchumaa siwezi kuchuchumaa muda mrefu.
lakini sasa hivi unaweza.
Nachuchumaa.
Tunaweza tukaongea ukiwa umechuchumaa. Jaribu twende katika sifa na utukufu wa Mungu. Ni maajabu na uweza wa Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Sasa unamwongeleaje huyu Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu yani amezidi kunifanyia mambo makuu na nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii. Yaani na Mungu kweli yupo anatenda miujiza. Yaani ile miujiza ambayo yani tunaiona kwa watu wengine kwa kusimulia, lakini hapa nimeiona live na sio live tu kwa watu na kwangu mimi.
Sasa imani yako ile ya kusema nikimguse mama aliyeponywa na mtu wa Mungu nami nitapona, ukaruka pale ukaenda haraka haraka.
Hapo yani hivyo leo nimeamka ile asubuhi, dadangu akawa ameniuliza unaendeleaje,
Kwa nini ukiona mimi naona kumbe ni mzima anasumbua watu tu. Imani ni kubwa ikutendee Mungu wangu. Sasa mimi sitaki. Maka aliona rafiki
hivi yani nilikuwa nasikia sisikii maumivu. Kwa kweli nikamshukuru Mungu.
Unamwonaje Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi? Unamwongeleaje sasa huyu Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi?
Yaani hata hapa ni jambo la kushangaza. Maana mimi nilikuwa kichuchumaa, hata ukimuuliza mama yani nikichuchumaa, hata watu shuleni huwa wananishangaa, yaani wewe mpaka ukitaka kuinua, hata nikiwa nimekaa mpaka nimshikilie mtu huku na huku.
Ndio uinuke
Ila hapa nimeweza kuchuchumaa mwenyewe na kuinuka mwenyewe.
na kuinuka mwenyewe. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Ambacho huwa yani mpaka nishikilie mtu hivi ndo niinuke.
Mama, unaonaje muujiza kwa binti yako?
Hakika Mungu ni mwema. Nimeona makuu kupitia madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu. Kweli nimeyaona makuu ambayo hata mimi mwenyewe naweza, yani nasimulia mtu kwa ujasiri. Yaani kwa ujasiri kabisa kutoka moyoni niliyoyashuhudia mimi mwenyewe binafsi kwa kupitia mimi mwenyewe na kwa kupitia binti yangu, kwa kuona mimi mwenyewe kwa macho yangu namna ambavyo Mungu ameweza kunitendea makuu.
Ulimleta binti na sasa mkafunguliwa wote.
Ndio.
Unaonaje hiyo neema? Ni ya kawaida au kuna kitu cha ziada Mungu ambacho mlikuwa mmemwomba?
Hakika ni neema kwa sababu nimekuwa nikiona hata sehemu katika mahubiri, kuna kipindi nimekuwa nikienda hata furahisha, nikienda wapi, unakuwa na changamoto, unasikia mtu anasema mimi nilikuwa hivi, mara sijui na ndugu yangu alikuwa hivi. Nasema sasa hivi haya mambo kweli ni ya kweli, haya inakuwaje? Mbona mimi nikienda hivi siponi nini? Lakini kumbe kweli Mungu anatenda.
Mungu anatenda. Ambaye alifunguliwa kwa muujiza wa kumgusa mama huyu. Unaendeleaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Emmanuel wana kanisa. Amina. Nami pia katika madhabahu hii nimefunguliwa. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mengi. Nikiwa sana sana nilikuwa nasumbuliwa nikiwa shuleni. Sikai shuleni. Yaani naweza nikaenda shule wiki moja, mwezi mzima niko nyumbani nimelazwa. Yaani niko hoi. Niambia nani, yani Nikisimama tu ile watu wanashukuru, sasa kwenda pale wanamkumbatia nini, nikimkumbatia tu na imani na mimi nitapona. Lakini mtume naye akawa ameniwahi, amemwambia yule mama mwingine. Nikasema sawa, ikitokea chance nyingine nitaitumia hiyo chance, naamini nikimkumbatia huyu mama na mimi nitapona. Kweli ikatokea tena chance, nikatoka pale nilikuwa nimekaa, nikakimbia nikaja nikamkumbatia yule mama, yani kwa imani, nikasema na mimi nimepona. Na kweli yani yale maumivu yaliyokuwa yamenibana hapa nikasikia yameachia. Nikarudi kwenye kiti.
Angalia huyo amefunguliwa. Huyu mama anamfuata anasema leo kuna hali mbaya ya jua, ya mvua. Kwa hiyo walikuwa wameshaanza tena kumkandamiza ili wampitie. Kwa hiyo watu wa Mungu na wasii, hebu acha kumjoki Mungu. Umeenda kwa waganga, na mnaenda kwa waganga wengi kuna baadhi anaenda kwa mganga hapa. Kama hujaenda kwa mganga ukiwa mzima, mama alikupeleka ukiwa tumboni. Uko tumboni unaenda kwa mganga. Sasa myajifunze kwamba tunaenda kwa waganga. Umemsikia mwanangu wa Loreto anakwambia mama alipeleka nikaa siku tatu. Unajuaje waganga hao wakina Chacha au wakina Chamulilo wamemwacha salama mtoto wako? Wengi wanabaki wana waganga hao hao. Kweli sio kweli? Wengine wanawaoa. Unasikia wewe dada, unampeleka mtoto wako anampa dawa, mtoto anakukataa wewe unataka kununua mganga. Kale watu wa Mungu. Kwa hiyo nawasihi mjioji kila wakati. Mungu awape neema ya utii na usikivu kwa jina la Yesu. Mimi narudia, kisiwepo cha kuchelewesha kwa Mungu, kisiwepo cha kurudisha nyuma imani yako. Muda wa Mungu unaujua toka Jumatatu, unajua Jumapili naenda kanisani. Hawakagui nguo, hawakagui nywele, hawakagui viatu, hawakagui gari. Tunataka moyo uliopondeka na kumgeukia Kristo. Nami nasema pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Kwa Mungu. Inuka. Kwa hiyo Mungu ametenda kwa namna yake, ni kuweka imani tu kwamba ukishapokea muujiza wako naendelea kumtumikia. Endelea kutumia maji ya baraka kwa tutakapokuwa kujiungamanisha na kanisa na madhabahu na ibada zinapokuwa zinaendelea. Tunayo akaunti kupitia YouTube ya kanisa, andika tu Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, utatupata moja kwa moja.
Amina.
Mungu akutendee na tunatarajia kusikia ushuhuda wako utakapohitimu.
Amina. Tumaini.